Wacha.
Haya, wacha tumuite ndugu yetu anaitwa Moses Wetangula.
Ndugu zetu wa Wamba, hamjambo? Hamjambo tena. Leo nimefika hapa kuonana na nyinyi mundu kumundu, mundu mundu. Sisi kama Kenya Kwanza tunataka kuwaletea serikali ya awamu ya tano, na hii serikali itaongozwa na ndugu yetu William Samoei Ruto, na katika timu yetu yeye anaitwa the first among equals. Yeye si mkubwa wa wengine, yeye anafanya kazi na wengine, kwa sababu serikali ya ukubwa ndiye imeleta matatizo Kenya hii. Mtu anakaa kule juu anafikiri kazi yake ni kupangia kila mtu, mpaka ako karibu kutupimia hewa, anataka kuwaweka kwa ventilator ya siasa, na hiyo tumekataa. Hapa Wamba, nyinyi ndugu zetu, tumetembea pamoja kwa muda mrefu. Mimi nimetembea na kijana moja anatoka hapo Samburu, anaitwa Lemoloi, amekuwa security yangu. Nimetembea na yeye karibu miaka 10. Wakati nilikuwa waziri wa Foreign Affairs, nilichagua balozi moja kutoka hapa anaitwa Lelan Leshore, nikampeleka South Sudan kufanya kazi. Na sasa tukishika serikali, mjue wakati tunatafuta mabalozi hata Samburu iko, tukitafuta ma PS Samburu iko, tukitaka madirekta Samburu iko, tukitaka kila kitu Samburu iko ndani ndani ndani, kwa sababu hakuna sehemu yoyote ya Kenya hii ambayo tutaacha nje. Na hii kura mnaenda kupiga, ndugu zetu, mjue vile Rais Uhuru na handshake brother yake wameharibu nchi. Mtakuwa mnapiga kura ya kuteremsha bei ya unga, kura ya kuteremsha bei ya mafuta, kura ya kuteremsha bei ya mbolea, kura ya kuteremsha hata manukato ya kina mama bei yake, kwa sababu sasa kila kitu iko juu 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 zaidi, kwa sababu ya uongozi mbaya. Na sisi kama wana Kenya Kwanza tunasema hakuna wachache watakaa kule Nairobi na kumwamulia kukaa kwa mahoteli, kwa maofisi kubwa kubwa, wanafikiri wanajua kila kitu. Sisi lazima tukuje kwenu tuongee na tuanzie chini, tukienda wapi? Juu. Ndiyo mwananchi wa kawaida akiwa Mombasa, akiwa Bungoma, akiwa Samburu ajivunie kuwa Mkenya badala ya kuvumilia kuwa Mkenya. Mimi nakaa Senate na huyu kijana yenu, na wacha niwaambie, huyu kijana ni shujaa, huyu kijana ni shujaa, huyu kijana ni shujaa. Wakati tumekuwa tunabishana ati waongeze pesa za area zingine, wapunguze pesa hata ya Samburu, yeye akashikwa akawekwa ndani, akakuja kwangu akasema, baba, mimi sipinduzi banduki, mimi sitishwi, kama ni kufa nitakufa na watu yangu. Kijana yangu na kutolea kofia. Kwa hivyo mkimrudisha kwa Senate, mimi nimekaa na yeye huko na mimi ni senior, yeye anatosha ile kazi ya Senate. Mpaka hata kule tumempromote yeye ni mmoja wa wale maspika wetu wanakaa kwa kiti kubwa. Kwa hivyo ndugu zangu hapa Samburu, tarehe 9 mwezi wa 8 tunawaomba mmoja wetu asibaki nyumbani, hata akiwa mgonjwa hospitali, tupeleke polepole, apigie Ruto kura ndiyo tumrudishe, kwa sababu hii ni kura ya mabadiliko.
Kura ya kuondoa kiburi, kura ya kuondoa madharau, kura ya kuondolea matapeli na wale ambao wanafikiri hii nchi yetu ya Kenya ni ya familia tatu peke yake. Wanaketi, wanagawana, hata anaweza kuja hapa aseme hii mlima ni yake, na nyinyi mnyamaze tu. Kenya imebadilika. La mwisho, sisi kama vyama tunawaomba, ukiwa wa UDA, ukiwa wa Ford Kenya, ukiwa wa ANC, ukiwa wa TPS, nyote ni wandugu. Tutembee pamoja. Wale mnatuletea ndio tutaunda serikali na wao, na nataka kuona siku ile mtatuletea mtu mmoja kutoka hapa, mseme huyu ndiye pandisha mpaka kwa mlima, na sisi tutafanya hivyo sawa sawa. Kwa hivyo nashukuru sana kuwa hapa na kuona vile mmechangamuka, vile mmechanuka na vile mko watu wa furaha kubwa ajabu. Nyasaye awalinde.
Asante sana Seneta. Asante sana Seneta. Sasa namualika Mheshimiwa Aden Duale.
Bas, watu wa Wamba Samburu, hamjambo?